Bismillahi rahmani rahim wa bihi nasta'in walhamdulillahi rabbil alamin wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiya'i habibina Mustafa sallallahu alayhi wasallam. Amma ba'da dhalika, assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wabarakatuh. Naam, kama tulivyozungumza mwanzo, ustazi hayupo leo, lakini kuna sheria inasema kwamba ukikosa maji unataka kusali, ukikosa maji utayamamu itafaa, lakini sheria hiyo hiyo inasema tayamamu ile ile inayofaa itaharibika mara moja utakapokuwa maji yamekuja. Ima kaja mtu na maji umepata kutawadhia, ima mfereji uliotegemea labda kutoka maji umefungwa na time ya kusali ishafika, utatayamam. Lakini once mfereji ukifunguliwa tu ukayaona maji na ushatayamam, basi tayamamu yako inaharibika. Hii napenda mwijue, na nimekusudia kusema hivi ni kwamba akitokea ustadhi hapa, mimi sitofaa tena sasa hivi, tutamwachia mwenyewe mwalimu wetu insha Allah taala. Naam, tutaendelea kuzungumza na kukumbushana katika kitabu chetu cha Mukaddimatu Tauhid. Leo insha Allah tutazungumzia idadi ya vitabu, adadul kutubi almunazzila wal anbiya, vitabu, idadi ya vitabu alivyoviteremsha Mwenyezi Mungu kwa mitume. Wa jumlati ma anzala Allahu min alkutubi ala anbiyaihi, jumla ya vitabu alivyoviteremsha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala jalla jalaluhu kwa mitume wake, mi'at kitabu wa arbaat kutub, mi'at kitabin wa arbaat kutub, vitabu 104, vitabu 104 takriban. Vikubwa ni vinne ndio tunavyovijua: Qurani, Injili, Zabur na Taurat. Kwa hivyo ni vitabu 104, si vitabu vinne peke yake, isipokuwa hivi vinne ndio maalum. Minhuma 50 ala Shith, katika hivyo vitabu 404 vitabu 50 kateremshiwa Nabii Shith katika mitume hawa, na hawezi kuwa tu mtume peke yake, lazima kateremshiwa kitabu anakuwa ni ana cheo cha rasul vile vile, yani mjumbe, kama tulivyosema mara mwisho kwamba mijumbe hawa ni 313, lakini mitume ni 124,000. Minhum wametoka 313 ndio wamekuwa hawa walioteremshiwa kitabu. Kwa hivyo mfululizo hapa au kwa pamoja vitabu alivyoteremshiwa Nabii Shith ni 50. Ibni Adam, huyu ni mtoto Nabii Adam. Wa 30 ala Idris, na Nabii Allah Idris akateremshiwa vitabu 30. Wa 10 ala Ibrahim, na vitabu 10 akateremshiwa Nabii Allah Ibrahim Khalilur Rahman. Nabii Allah Ibrahim huyu Khalilur Rahman ni kipenzi cha Mwenyezi Mungu, kapewa jina hili, kipenzi cha Mwenyezi Mungu. Inasemekana Siku ya kutolewa roho yake Nabii Allah Ibrahim alayhi salam, Khalilur Rahman, alipokuja Israel akamwambia, nimekuja kuchukua roho yako. Mitume Mwenyezi Mungu anajalia ibra au khibra ya kuzungumza na malaika. Na katika mitume wakubwa ukimwachia Nabii Allah Muhammad sallallahu alaihi wasallam, Nabii Ibrahim ni abal anbiya, ni baba huyu, baba yetu na baba wa mitume. Kazaa mitume wengi, kina Nabii Ismaili, Nabii Yakubu, wote hao ni kizazi cha Nabii Allah Ibrahim. Sasa katika kauli anataka kuja kutolewa roho, anamwambia Israeli, anamwambia Nabii Ibrahim, kipenzi chako, yani huyu Khalilur Rahman kanaambia nije kuchukua roho yako. Jawabu akamjibu Nabii Ibrahim, hal kipenzi changu ataka kuchukua roho ya kipenzi chake? Hamna mtu anapenda kufa. Akarudisha jawabu Israel kwa Allah hii kauli, kamwambia, kanaambia kipenzi chako nataka kuchukua roho ya kipenzi chako. Jawabu ikaenda tena kwa Nabii Ibrahim, karudi jawabu kwamba hal, mwambie kipenzi changu hataki kukutana na kipenzi chake. Subhanallah, hataki kukutana na kipenzi chake. Kamwambia nataka. Kamwambia basi kama unataka inabidi tuondoke. Ikachukuliwa roho yake radhiyatan mardhiya. Nafikiri hii ndio ilikuwa khibra ya kisa cha Nabii Ibrahim wakati wa kutolewa roho yake. Hii ni katika kauli. Naam, tunaendelea na vitabu vyetu. Wa ashara ala Musa. Hapa Nabii Allah Ibrahim aliteremshiwa vitabu 10. Wa ashara ala Musa. Na Nabii Allah Musa kalima Allah kateremshiwa vitabu 10, kaitwa kalima Allah, kalimullah taklima. Katika mitume Mwenyezi Mungu aliowajalia kuzungumza na Mwenyezi Mungu ni Nabii Allah Musa. Aliipata hii neema. Mwenyezi Mungu kila mtume alimpa nafasi yake, lakini Nabii Allah Musa akapata hii neema ya kuzungumza na Mwenyezi Mungu, ndio akaitwa Kalima Allah Musa kabla Taurat. Vitabu hivyo 10 alivyoteremshiwa Nabii Allah Musa ni kabla ya Taurat. Naam. Wa arbat kutub qayyiman, na hivi vitabu vine ndio vile nimevitaja pale. Qayyiman ni strong, vitabu maarufu, madhubuti, strong, maalumu, na tutavitaja hapa. Nafikiri tunavijua sote, lakini tutavitaja ilikuwa kwa nani na kwa nani na kwa nani. Taurati li Musa, kitabu cha Taurati ateremshiwa Nabii Allah Musa kalimullah alayhi salam. Wal Injil li Isa, na kitabu cha Injil ateremshiwa Nabii Allah Isa ibn Maryam. Wa Zabur li Daud, na kitabu cha Zabur kateremshiwa Nabii Allah Daud, babake Nabii Allah Suleimani huyo, Suleiman bin Daud.
Walfurqan ala Muhammad sallallahu alayhi wasallam, na kitabu cha Quran kateremshiwa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam wa alaihim ajma'in, na wote Mwenyezi Mungu awaridhie. Naam, tutaendelea kuzungumza sasa kidogo mitume hawa. Wa jumlatil anbiyai, na jumla ya mitume 100,024,000, ni 124,000. Hawa ndio mitume ambao Mwenyezi Mungu amewapa utume. Jumla ya mitume 124,000 iliyotajwa katika Qurani ni 25. Kwa hivyo sana tunasema 25, lakini si 25, ni idadi yake ni hiyo hapo. Walmursaluna minhum 313, tumesema hapo falmursaluna, waloteremshiwa kitabu ni 313. Ndio maana ukaona Mwenyezi Mungu amesema katika Qur'ani katika baadhi ya aya, wakana rasulan nabia, amewataja wale mitume kwamba huyu amekuwa ni rasulin wa nabia, ni mtume ambaye Mwenyezi Mungu kamletea kitabu rasulan, yani kitabu, wa nabia na wahi. Mtume ni yule aliyoteremshiwa wahi peke yake, na ikiwa hujateremshiwa kitabu utakuwa nabii, lakini ukiteremshiwa kitabu utakuwa rasulan wa nabia. Kwa hivyo unakuwa na cheo mbili. Nafikiri kabla nimesema juzi, hata Alhabibi sallallahu alaihi wasallam alipotoka safari ya kwenda Mi'raj, alipofika Maqdis, ndo hapo leo kuna mitihani hiyo. Mwenyezi Mungu awahifadhi ndugu zetu walioko hapo, awanusuru, amin. Katika msikiti ule walikuja mitume wote au wingi takriban, I can say wote, katika Masjid al-Aqsa kwa ajili ya safari kubwa ile ya Mi'raj. Make Isra kutoka pale Maqdis, no, msikiti wa Maka, Isra ile mpaka kufika pale Maqdis ni Isra. Mi'raj ni kutoka pale Maqdis kuelekea juu huko alikopewa sharafa na Mwenyezi Mungu. Kwa hivyo katika msikiti ule ikawa time ya kusali tayari, lakini manil imam, yani imamu pale hakuna mtu kakaa kwenye kibla yani ya sala ile. Ikatoka amri pale Sayyidina Jibril, ikatoka amri kwamba Nabii Allah Muhammad awe imam pale. Nani kawasalisha pale? Kawasalisha mitume waliko pale, na kawasalisha wale wana kofia mbili mursalina, na Nabii Allah Ibrahim, Isa, Musa na wengine. Kwa hivyo na aya ikaja kwamba huwa imamul anbiyai wal mursalin, kwamba Nabii Allah Muhammad sallallahu alaihi wasallam yeye amekuwa ni imam wal anbiyai wal mursalin, wa mitume walikuwa pale na mijumbe. Taban nimesema mijumbe wana kofia mbili na mitume wana kofia moja, kwa sababu wako mitume ambao wameteremshwa wahi peke yao, na hawa 313 ndio hao makoplo alayhim salam. Wa ahadul kiafati minhum sab'a, Na katika hao mitume hao wale ambao kwao kulikuwa na mambo kwamba ya ulazima, yani vitu vigumu sana, basi ni mitume saba: Adam, Nabii Allah Adam alayhi salam, wa Nuh, Nabii Allah Nuh. Kila mmoja anajua tabu alikuwa anapata Nabii Allah Nuh, mpaka ikatengenezwa, akapewa amri na Mwenyezi Mungu atengeneze jahazi, wale wakamfanyia khiana mafundi wale, lakini hal ilipotengenezwa jahazi Nabii Allah Nuhu, kuna bahari siku hizo, kuna maji. Anamuuliza Mwenyezi Mungu, nitatengeneza hii safina itakwenda wapi? Aina alma, yako wapi maji hapa? Kamba wewe si kazi yako, wewe tengeneza tu. Ikatengenezwa hii safina, kumaliza Mwenyezi Mungu tena kaamrisha ardhi itoe maji, chemchemu hizi, ndio hapo mwanzo wa bahari, na mbingu itoe mvua, maji yashuke, yakaja maji tena, jahazi kenda. Na vipi ilikwenda jahazi hii? Wafara tanur, imo katika Qurani, kaenda jahazi ile, mashine hamna mashine. Nini mwendo wake? Nini mwendo wake ile jahazi? Bismillahi majiriha wa mursaha. Bismillahi ndio kiki yake ya kuondokea, wa mursaha ndio breki yake. Hii kaiendesha mwenyewe Mwenyezi Mungu hii safina. Naam. Wa Ibrahim, na Nabii Allah Ibrahim Khalilur Rahman, tumemzungumza hapa. Baba yake ni Azar, huyu alikuwa mkubwa katika wanaojifanya wanaitwa Mungu. Wa idh qala Ibrahimu liabihi Azar. Azar ndo huyo baba yake Nabii Allah Ibrahim. Na wakati mmoja huyu baba anatengeneza visanamu vya udongo, anaambiwa Nabii Allah Ibrahim, wakati mtoto bado, chukua hizi business hizi biashara hizi ukauze huko nje, akauze wale waungu wale wanaotengenezwa wale visanamu vile. Ndio watu watafuta business wapate fedha kidogo, lakini ndio yeye anajifanya ndio mkubwa. Sasa akukataa amri ya babake, baba ndio baba, akachukua vile visanamu akatoka navyo nje, akapiga debe lile. Haya jamani, anataka kununua waungo uongo hawa, anataka kununua madude hayana faida yoyote haya, hayasikii, hayasemi, hayaoni. Watu kasikia ile maneno, sasa biashara gani? Mzigo wa kununuliwa. Ndio tena baba yake akisikia ile ripoti kwamba huyu mtoto wako biashara anaifanya sivyo. Lakini nini hikma hapo? Hikma ni kwamba Nabii Allah Ibrahim hakumkatalia babake, pengine angeona kavunja sheria na mapenzi ya babake, kwa hivyo kavichukua visanamu kenda katangaza biashara, lakini kaitangaza kiukweli kwamba hii haina faida, hawana maana, waungu wa uongo hawa. Almuhimu yeye akaizungumza haki yote, madude yale akawa hayakutoka, karudi na babake akisikia ile ripoti, wakakorofishana kwa kweli. Lakini nini, Nini alichokuwa anamwambia Nabii Allah Ibrahim? Ya abati, ewe kibaba changu wewe. Hayo ni high grade ya mapenzi ya mtoto kwa babake. Kibaba changu we, kipenzi we, alikuwa anamwombea dua. Hakukata tu babangu jahili, babangu hivi, la, anamuita kibaba, yani kwa mapenzi aliokuwa nayo kwa babake. Hivi ndio hasa vijana wetu wakopi hili, wajue kwamba hata kama mzee ni dhalim, lakini haki ya mtoto kwa babake haiondoki, au kwa mamake haiondoki, iko pale pale. Ndio maana ukaona Nabii Allah Ibrahim kachukua visanamu, hakusema no. Basi tufike hapa leo inshallah biiznillah, kama ustadhi atakuwa online kesho tutazungumza naye, tutaendelea na darsa. Sijui Sheikh Sultani yupo hapa, tufungie dua, atusomee dua. Ngoja nimtazame, hayupo. Alhamdulillahi rabbil alamin wassalatu wassalamu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in.